Benki ya NMB kupitia kanda yake ya Kusini imekabidhi msaada wa madawati, meza na viti. Vifaa vyote jumla ni 150 na vina thamani ya zaidi ya shilingi milioni 14 kwa shule tatu zilizopo katika halmashauri ya wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma. Shule ambazo zimenufaika na msaada ni shule ya msingi Selous, shule ya sekondari Nanungu na shule ya sekondari ya Pamoja, ikiwa ni sehemu ya mpango wa benki hiyo wa kurudisha faida kwa jamii. Akizungumza wakati wa hafla ya makabidhiano ya vifaa hivyo, Mkuu wa Wilaya ya Namtumbo Mheshimiwa Bi Ngolo Malenya ameishukuru benki ya NMB kwa mchango wake mkubwa katika sekta ya elimu wilayani humo, ambapo ameeleza kuwa benki hiyo imekuwa mdau muhimu wa maendeleo kwa kushirikiana na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuboresha maisha ya wananchi kupitia sekta mbalimbali ikiwemo elimu.
Tumepokea fedha kwa ajili ya mikopo ya wamachinga. Tunakaribia wamachinga 90 wamewezeshwa na benki ya NMB kwa ajili ya kukuza biashara zao, lakini pia kuweka biashara zao katika mazingira mazuri. Sasa leo tuna jambo moja tu ambalo limetuleta hapa. Kama nilivyosema awali kwamba Mheshimiwa Rais wetu amekuwa ni balozi mkubwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafunzi wa awamu ya sita wanapata elimu bure kuanzia shule ya vidudu kwa maana ya shule ya awali mpaka sekondari. Sasa leo sehemu ambayo NMB inarudisha, kwa maana haya ni sehemu ya uwajibikaji wa majukumu kwenye jamii kutoka taasisi husika ambayo ni NMB. Tumepokea madawati mengi, kwa kweli mimi niwashukuru sana. Na leo tena tunashuhudia kupokea madawati 150, kwa maana tunapeleka shule ya msingi ya Selous madawati 50, shule ya sekondari ya Nanungu madawati 50 pamoja na shule ya sekondari ya Pamoja. Na wao pamoja na shule ya Nanungu, shule ya Selous Primary wameonyesha furaha yao mbele ya wageni wetu hawa. Kwa kweli tuna kila sababu za kuwashukuru, na hata nimefika tu nimeona ni madawati ya kiwango. Watoto wenyewe wameakalia pamoja na wazazi. Yangekuwa na changamoto hapo tayari tungesikia kuna ajali ndogo ndogo, si ndio? Lakini wamekalia, na hata tu kwa muonekano ni madawati mazuri ambayo kweli unaona sasa uthamani wa fedha ndani ya fedha ambayo wamerudisha kwa jamii. Na madawati hayo yamegharamikia milioni 14,250,000. Tunawashukuru sana NMB kwa kazi hiyo, na tunaomba tena tuendelee kushirikiana.
Naye meneja wa NMB Kanda ya Kusini Bi Olipa Hebel amesema kuwa benki hiyo imetumia zaidi ya shilingi milioni 14 kufanikisha upatikanaji wa madawati, meza na viti hivyo, ikiwa ni sehemu ya mpango wa benki kuchangia maendeleo ya jamii kupitia sekta ya elimu.
Tunatambua juhudi za serikali ya awamu ya sita ndani ikiongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna walivyochukua juhudi kubwa sana kuhakikisha wanaboresha miundombinu ya elimu, kwa maana ya kuhakikisha kuna majengo mazuri na miundombinu wezeshi kwa ajili ya kuhakikisha watu wetu wanasoma katika mazingira ambayo mazuri. Pamoja na makubwa yote yanayofanywa na serikali, sisi kama wadau tunao wajibu wa kuunga mkono juhudi hizi za maendeleo kwa kusaidia jamii zetu kama hivi tunavyofanya siku ya leo. Lakini ndugu mgeni rasmi, tunapopata maombi ya kuchangia maendeleo katika sekta mbalimbali kama elimu pamoja na afya, sisi kama NMB tunalichukua kwa umuhimu mkubwa sana. Tulifarijika na kuamua mara moja kuja kushirikiana nanyi baada ya kupata maombi ya kuboresha sekta ya elimu kwa maana ya madawati. Kwa siku ya leo, ndugu mgeni rasmi, tutakwenda kukabidhi madawati kwenye shule tatu. Shule ya msingi Selous tumeweza kutoa madawati 50 yenye thamani ya shilingi milioni 5. Kwenye shule ya sekondari Nanungu tumewapata viti pamoja na meza 50 vyenye thamani ya shilingi milioni 4,250,000. Lakini shule ya sekondari Pamoja tunaweza kutoa viti pamoja na meza 50 50 vyenye thamani ya shilingi milioni 5. Kwa maana hiyo, kwa siku ya leo Benki ya NMB inakwenda kukabidhi jumla ya vifaa vyenye thamani ya shilingi milioni 14,250,000.
Kwa upande wao, walimu na wanafunzi wa shule zilizopokea msaada huo wameipongeza benki ya NMB kwa mchango wake mkubwa, ambapo wameeleza kuwa walikuwa wanakumbwa na changamoto kubwa ya uhaba wa madawati, meza na viti, hali iliyokuwa ikiathiri mazingira ya kujifunza. Hivyo ujio wa vifaa hivyo umekuwa ni faraja na suluhisho la muda mrefu kwao.
Kwa majina naitwa Aman Khamisi Mbaruk, ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Pamoja. Tunashukuru sana NMB kwa kutupatia madawati 50 pamoja na viti. Vifaa hivi vitatusaidia sana, kwani tulikuwa tuna changamoto ya vifaa, lakini tunategemea sana kupitia vifaa hivi tulivyovipata tutakaa darasani vizuri na tunategemea tutafaulu zaidi na zaidi.
Kwa majina ninaitwa Sheila Alfani Ulaya, nasoma katika shule ya msingi Selous, ninasoma darasa la 7. Tunawashukuru sana NMB kwa kutugea thamani ya madawati, maana tulikuwa na upungufu wa madawati, na pia tunawashukuru sana sana, na pia tunahitaji mtuletee printer kwa ajili ya kuprintia mitihani yetu darasa la 7 na darasa la 4 pamoja na madarasa mengine.
Kutoka Namtumbo mkoani Ruvuma, Newton Ndenda.